Hello mabibi na mabwana, karibuni sana. Leo bana, nimekuja na mada moja ambayo imekuwa ni issue ambayo ina trend sana katika media, ina trend sana katika jamii zetu, katika familia, katika taasisi mbalimbali yakiwemo mashule na kadhalika. Ni issue ya watoto na tabia zao. Hili swala limekuwa very serious sana na ni swala ambalo kwa sasa linasumbua kutokana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, kubadilika kwa tamaduni zetu pamoja na mazingira ambayo tunakuwa tunaishi. Swala kubwa ambalo nataka kuzungumzia, swala la malezi. Nataka nianzie malezi pale mtoto anapokuwa amezaliwa. Ndugu mabibi na mabwana, mtoto anapokuwa amezaliwa, tunaamini wanasaikolojia kuwa anakuwa ni tabula rasa, anakuwa ni empty katika kichwa chake, katika akili yake anakuwa ni mtu ambaye hana kitu chochote anachokielewa wala kitu chochote anachokitambua. Kwa hiyo vile vitu anavyokuwa anavifanya pale tu anapokuwa amezaliwa inakuwa ni unconscious, anakuwa anafanya bila kujitambua kwamba anafanya vitu gani. Kadiri ya siku zinavyozidi kwenda katika malezi, anapokuwa ana interact na watu, anaonana na watu, katika malezi ya kila siku, hapo ndipo mtoto anakuwa na hamu au desire ya kuweza kujifunza mambo mengi. Sasa sisi watu ambao tunamzunguka huyu mtoto tunafanya vitu gani ambavyo tunahakikisha kwamba vinamshape huyu mtoto katika mazingira ambayo tutakuja kukubali tabia yake baadaye na sio tena kuanza kumtupia lawama? Tunafanya nini? Kwa maana hiyo kuwa mazingira ambayo mtoto anayakuta, anayokuwa anayaishi, ndiyo yatakayoshape tabia yake. Na huu ndo ukweli. Kama mtoto angeweza kuzaliwa katika jamii fulani ambayo wanafanya matendo fulani, ndiyo angeweza kuyafanya matendo yale. Kama mtoto akizaliwa katika familia ya kikatili, kila, kila siku anashuhudia ndugu, jamaa, marafiki wanagombana, obviously huyu mtoto atakuwa mkorofi. Mtoto akizaliwa akikuta mazingira kila siku wanaomba kabla ya kula na baada ya kula, kulala wanaomba, kuamka wanaomba, wanakuwa wana maombi ya kila siku na kwenda kanisani au msikitini kumwabudu Mungu, huyu mtoto ataadapt hayo mazingira. Mtoto akizaliwa katika familia ambayo yote hayo hawayajali, ni familia ambayo labda wakiamka hata hakuna kusalimiana, mtoto hata salimia hata siku moja. Ukiangalia hii mifano midogo unagundua kwamba kumbe mtoto anakuwa shaped na mazingira. Mazingira ndio yanayomshape mtoto. Sasa sisi tuna perform tabia gani ambazo tunataka mtoto wetu awe nazo? Hilo jambo ndo la msingi. Endelea kuwa nami. Unapokuwa na mtoto wako mdogo, epuka sana huyu mtoto asishuhudie mambo ambayo ni mabaya katika jamii yako. Mfano, jambo la mama na baba kushare kitanda pamoja na kufanya mambo yote ya kindoa ni jambo ruhusiwa, ni jambo kubwa na ni jambo la maana katika maisha ya wanandoa. Lakini kwa nini umruhusu mtoto akaye anashuhudia mambo mnayoyafanya kisa tu ana umri mdogo? Kisaikolojia tunaamini kuwa mtoto katika siku za mwanzo za siku 1000 za mwanzo, mtoto anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kucapture mambo, anakuwa na uwezo wa kukamata matendo zaidi kuliko hata kuzungumza. Kwa hiyo tunasema kwamba chochote utakachokuwa unakifanya katika jamii yako, chochote utakachokuwa unakifanya, unakionyesha, mtoto ni rahisi sana kukishika, na huwa wana hamu sana ya kutaka kwenda kuyarudia yale matendo waliyoyashuhudia. That's why inakuwa ni haraka sana kama ukifanya kitendo fulani unakuta mtoto naye anakifanya sehemu fulani. Ndugu unayenisikiliza, tabia zote za watoto walizonazo zinatoka kwetu sisi ambao tayari tumeshatangulia na tunaishi nao. Kwa hiyo swala kubwa hapa, usije ukadhani mtoto umri mdogo kuanzia mwaka 1, 2, 3, 4 kwamba bado ni mtoto mdogo. Hata 5, 6 unadhani huyu bado mtoto mdogo hawezi akaadapt mambo kama haya. Watoto wanajifunza mambo mengi sana na wanakuwa na hamu sana ya kujifunza mambo kibao sana ambayo yanakuwa yanatokea katika jamii. Ndio maana tunashauri kwamba epuka kwenda na mtoto katika maeneo ambayo ni hatarishi katika kitabia. Mfano, swala la kwenda na mtoto baa sio zuri. Yale anayoshuhudia kule mtoto atahitaji ayafanye. Unaenda na mtoto sehemu za starehe mbalimbali, unaenda na mtoto katika kufanya maasi, unaenda na mtoto katika kufanya mambo ya ajabu ajabu, unatukana watu mbele ya mtoto, unampiga mama mbele ya mtoto.
Au mama unamjibu baba vibaya mbele ya mtoto. Hivyo ni vitu ambavyo unakuwa unamuimpact yule mtoto katika akili yake. Kumbuka memori yake bado ina vitu vichache inahitaji ijae. Kwa hiyo mtoto huyo anakuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kujifunza mambo na kujua mambo. Hakikisha kabisa unapokuwa na mtoto usifanye mambo ambayo ni tofauti kabisa kwake na umri wake. Jitahidi zaidi, hata kama mna mambo ya kifamilia ambayo kidogo mnaona huyu mtoto hayamfai, tengeni sehemu au mtoweni mtoto muweze kufanya mambo yenu. Hiyo inaweza ikatengeneza mazingira mazuri. Kitu kingine ni masuala ya medias. Kwa mfano vyombo vya habari zikiwemo television, zikiwemo radio, zikiwemo simu, WhatsApp, katika ma Facebook, Instagram na sehemu kadha wa kadha. Unakuta mzazi ndo mtu wa kwanza kumuonyesha mtoto picha zilizoko Instagram, Facebook, WhatsApp pamoja na sehemu mbalimbali. Mzazi ndo anakodisha picha au movie yenye X ndani yake, au kama sio X basi kuna watu fulani wanafanya mambo ya kingonongono au mambo ya kimapenzi. Mzazi ndo anakodi na analeta pale, anamwambia usisinzie, leo nimeleta nanili CD nzuri. Vitu ambavyo mtoto anakuwa anajifunza pale taratibu. Mtoto anaenda kulala anakiwaza kile kitu alichokitazama pale. Mzazi ndo wa kwanza kumwambia hebu wachukueni hawa twende zetu bichi. Bichi kule wewe umeenda umevaa vizuri kila kitu, lakini wale wengine ambao unaenda kukutana nao wamevalia vimini, watu wamevalia ovyo ovyo. Alafu mwisho wa siku tunawasema hawa watoto ni watu ambao wameharibika, ni wabaya. Sosi ni sisi, vyanzo ni sisi. Sisi ndio tunafanya vitu ambavyo vinakuwa kinyume, ambavyo vinawajenga hawa watoto wakauwe na mazingira yale pale. Kwa hiyo tunashauri sana. Kwa mfano katika sehemu za mashuleni, ni wito tu kwamba vyuo mbalimbali sasa hivi vinazalisha kozi ambazo au vinazalisha watu ambao wanamaliza kozi zinazohusiana na masuala ya kisaikolojia, masuala ya watoto pamoja na mambo mbalimbali yanayohusiana na elimu za watoto na saikolojia kwa ujumla. Hawa expertise wanatakiwa wawe kule wasaidie. Kwa mfano kuna masaikolojistii wengi tu ambao wako wameenea, wameshamaliza vyuo lakini hawasikiki, hawaeleweki. Kwa kutumia nafasi hii nitoe wito kwamba ni nafasi yao kuwaachia nafasi kuplay role katika kuhakikisha kwamba wanakuza mazingira ya watoto. Kwa hiyo ndugu yangu unayenisikiliza na unayenitazama kwa sasa, tujaribu kuwa na tunajenga mazingira ambayo au tabia ambazo watoto wetu tutapenda wawe nazo. Kama ukimwona mtoto anafanya tabia fulani ambayo ni nzuri, jaribu kumuinua, jaribu kumpa umpush, ujaribu kusimamia ile tabia, kama ni njema azidi kuionyesha zaidi na zaidi. Lakini kama ni tabia mbaya, jaribu kuipiga chini. Hata kama akaiga kwako, hakikisha unamkomesha, unamwambia asiweze kufanya kitu kama kile. Tumia taratibu zozote, tumia sababu zozote ambazo zitaweza kufanikisha uweze kumuondoa katika mazingira yale. Kwa hiyo all in all, tabia walizonazo watoto zinatoka kwetu. Ni swali na kuachia, tunafanya nini?